Hallelujah. Hey. Nataka kabla tujaombea watoto, can we welcome our viewers in the hand clap in Jesus' name? Let's welcome our viewers, let's welcome our viewers. Oh. Yes, Father. Hallelujah. Hey. Nataka kabla tujaombea watoto, can we welcome our viewers in the hand clap in Jesus' name? Let's welcome our viewers, let's welcome our viewers. Hallelujah. The Lord is here. The Lord is here ministering to us today in a mighty way. Na kabla hatuja release watoto, nataka tu tuimbe wimbo ambao unasema kumbe ni wewe, kumbe ni wewe, kumbe ni wewe umenisamehe, kumbe ni wewe wa kunisamehe, kumbe ni wewe wa kunibariki, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Glory to God. Ooh, tuinue tu mikono yetu. Thank you, Father.
Wako Yesu, niulinganishe na nini tu? Ninapotafakari upendo wako Yesu, niulinganishe na nini? Mimi mengi tuliyofanya mabaya sana duniani, ni nani angeweza kutukubali kama sio wewe? Mengi tuliyotenda mabaya sana duniani, ni nani angeweza kutusamehe, kutubariki, wa kuturehemu ni wewe, kututakasa ni wewe pekee, kumbe wa kutusamehe ni wewe. Sina kutubariki,
Tuimbe hapo sote pamoja, kumbe. Mwambie ni wewe peke yake wa kutusamehe. Wa kutubariki. Hallelujah.
I want to thank God for our sister Rispa. Mnakumbuka tulikuwa tunamwombea na jamii yake. Amen. Tunaweza pigia Yesu makofi for healing our sister. This is the doing of the Lord. It's marvelous to our eyes. Amen. Kuna wale watu tulikuwa tunawaombea kina Justin, kina Rispa, kina Sarah Grace, na tunashukuru Bwana for healing them in Jesus' name. Amen. So, welcome and feel at the feet of Jesus. Today we are looking at in Jesus of the book of Ruth. Jesus of the book of Ruth. And before we read the scriptures, I want us to, maybe I begin by giving you the title of the book as we prepare for the scriptures. You can write this down. The title of the book of Ruth. Are we together? Are we together? The book is named after one of its main characters, a young woman of Moab, the great grandmother of David, and an ancestress of our Savior, Jesus Christ. Can I repeat the title? The book is named after one of its main characters, a young woman of Moab, the great grandmother of David, and the ancestress of our Savior, Jesus Christ. So, in the book of Ruth, we have three main characters: Ruth, Naomi, and Boaz. Those are the main characters of the book of Ruth. We have only two books in the Bible, only two books bearing the name of a woman, and that is Ruth and Esther. So unaweza elewa huyu mwanamke ni mwanamke wa nguvu. Ruth and Esther. Ruth is a Gentile woman who married an Hebrew. She got married to an Hebrew, that is Boaz. Esther is an Hebrew woman who got married to a Gentile. Ruth is a Gentile woman who got married to an Hebrew. Esther is a Hebrew woman who got married to a Gentile. Both marriages predict that Gentiles are to be brought into the kingdom of God in connection with Israel. Both marriages predicts that Gentiles are to be brought into the kingdom of God in connection with Israel. Let me give you the theme of the book of Ruth. Theme. The book is primarily a story of Naomi's transformation. And I want you to write this down. It is very key in our discussion today. The theme. The book is primarily a story of Naomi's transformation from despair to happiness, from emptiness to fullness, from destitution to security and hope, through the selfless and the God-blessed acts of Ruth and Boaz. Let me come again. The book is primarily a story of Naomi's transformation. Hii kitabu ni history ama hadithi ya Naomi, kubadilishwa kwa Naomi. Naomi's transformation from despair to happiness. Kutoka kwa kukata tamaa, amefika mwisho wake kabisa, akaingizwa kwa furaha. From emptiness to fullness. Alipoenda kule Moabu aliisha kabisa, akarudi akiwa zero, akiwa nothing, But the Lord made her full. He moved her from emptiness to fullness, from destitution. The word destitution means lacking even the necessities, the basic things like food, clothing and shelter. Hata hiyo alikuwa anang'ang'ana kupata chakula, kupata mavazi na kupata makao. So from destitution to security and hope. Through the selfless and the God blessed acts of Ruth and Boaz. Uliza aliye karibu naye kama imeingia, ama pastor arudie. Kwa hivyo dhimu ya kitabu hii ni rahisi. Ni story ya mwanamke anaitwa Naomi, Muisraeli kutoka Bethlehem. Bethlehem means a land of bread. Alitoka kwa nchi ya baraka ya mkate imejaa, akaenda Moabu. Kwa nini ameenda Moabu? Ameenda Moabu kwa sababu kulikuwa na njaa. There was a famine in the land of Israel. Na kwa hivyo alikuwa tu anatafuta njia za kuhakikisha ya kwamba amefanikiwa. Ni kama vile wengi hapa unajaribu njia zote za kufanikiwa, lakini hiyo njia alitafuta ya kufanikiwa ikagonga mwamba na akarudi Israeli akiwa empty. Praise the name of the Lord. Experiencing despair and then destitute. Bwana asifiwe. Akiwa hana kitu, akiwa amevunjika moyo, amekata tamaa, amefika mwisho, na akiwa anakosa hata yale mahitaji ya kawaida basic kama chakula na mavazi na makao. Alikuwa katika hali kama hiyo. Bwana asifiwe. Lakini aliporudi nyumbani, Mungu akampatia furaha, akamjaza, akarudishiwa kila kitu alipoteza, na Mungu akakutana na mahitaji yake akitumia watu wawili, Ruth and Boaz. Andika hii chini. So Boaz symbolizes Christ. Boaz is a type of Christ. Boazi anasimamia Kristo. Ruth is a type of the church. Ruth anasymbolize kanisa. The current church consists of mainly the Gentiles. Wale Wayahudi wako ndani ya kanisa leo, church leo ya kuokoka ni very few Jews. Very few. Why? Kutoka number one, Yesu alitumwa kwa Israeli, kondoo iliyopotea ya Israeli. Biblia inasema hivyo. Physically he was coming to save Israel. Are we together? Na wakaokoka wachache na wakamuua, na alipofufuka injili ilienda kwa Gentiles kupitia Paul. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. So from the resurrection of Jesus Christ up to the time of rapture, when the church will be raptured, hiyo period yote inaitwa the dispensation of Gentiles. Amen. Majira ya wale watu ambao si Wayahudi ndio saa hii wamepewa nafasi ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Munisikize. Baada ya rapture ambao tunangojea, baada ya rapture kipindi cha Gentiles kitakuwa kimefungwa. Hii ndio season ya watu wa mataifa, kina sisi kuokoka. Tukishanyakuliwa, kipindi cha kanisa kimeisha na kutaingia kipindi kingine sasa cha Mungu kurudisha wokovu Israeli. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And that's why I'm saying that Ruth symbolizes the church. Naomi, you are writing it down. Naomi Symbolizes a needy, suffering believer. A believer who is going through despair, emptiness, destitute. You are going through hardships, not because you wanted, si kwa sababu ulitaka. Naomi, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfano wa Kenya kuwe na unameng'ang'ana Kenya kutafuta kazi, unajaribu hapa na pale, unapambana, unapambana, hujafanikiwa na uamue kwenda majuu. Ambia aliye karibu nawe, majuu. Si tumeona hata watu wakituombea, "Pastor, niombee, nataka visa ya kwenda majuu, naona nyota yangu itang'aa wapi? Huko." Na kwa hivyo alienda akitarajia nyota yake ing'ae huko Moabu, lakini mambo yakaenda yakaharibika kabisa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Alienda akiwa afadhali, akarudi akiwa bure kabisa. Kwa nini? Alipoteza mzee wake huko. Mume wake alikufa huko Moabu. Watoto wake wawili walikufa wapi? Moabu. Amen. Ndota mmoja wake in law akarudi kwa wazazi wake. Alirudi na Ruth, daughter in law. Ruth ni nani? Ruth ana represent church, a committed church. Alisema siwezi kukuacha. Haleluya. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mahali utakaa hapo ndio nitakaa. Mahali utazikwa hapo ndio nitazikwa. Uamuzi. So Ruth hapa ana symbolize kanisa, Mkristo ambaye ameamua kumfuata Mungu. Sasa huyo Mkristo, sijui kama kuko na huyo Mkristo hapa. Sinione kama kuna mtu hapa ameamua kabisa na moyo wake wote kufuata Yesu. Kuwe kweupe, kuwe kweusi, kuwe korona, korona isikue, mambo yaharibike ama ikuwe mazuri, Yesu Kristo ni Bwana. Si umwaifu hivi kama Yesu ni Bwana, hata mambo yakiwa namna gani. Inua mkono, sema basi mimi ni Ruth. Sema mimi ni Ruth. Haleluya. Nasema haleluya. Praise the Lord. Nasikia Ruth hakai kama mtu wa maana sana, ni kama kanisa leo. Can you imagine? Kasichana kamerudi na mother in law ambaye ni mzee, hawezi olewa, hawezi saa kuwazalia, yani a hopeless life and a situation. So hivyo ukiangalia Ruth hauoni kama kuna kitu cha maana kinaweza toka hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini huyu ndiye alikuja akafanyika great grandmother wa David na ndiye ako katika lineage ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ambia aliye karibu nawe, wewe ndiye Ruthi wa leo. Mwambie usijidharau. Mwambie usijidharau. Mwambie ukishikana na Boazi, si unisaidie kuhubiri. Mwambie ukishikana na Boazi, if you cooperate with Boaz, if you join yourself to Boaz, hallelujah, Mungu atakutumia kuleta mabadiliko. Okay, wacha sasa tuende kwa Yesu kwa hii kitabu. Jesus of the book of Ruth is our kinsman redeemer. The kinsman redeemer. The word kinsman there means a close relative. Huyu ni mkombozi ambaye anakukomboa kwa sababu ni wa ukoo wako ama jamii yako. A kinsman redeemer. Praise the Lord. Praise the Lord. To redeem, the basic meaning of the word redeeming or redemption is release of freedom on the payment of a price. The basic meaning of the word is release of freedom on the payment of a price. It means deliverance by costly method. Deliverance by costly Method. So Jesus qualifies to be our kinsman redeemer because he paid for our freedom. Praise the Lord. Praise the Lord. He paid for our freedom. He delivered us by a costly method. Aliweka uhai wake chini ndio tuokoke. Bwana asifiwe. And the kinsman redeemer wa Naomi na Ruthi wakati huu ni Boaz, na tutamsoma tu saa hii tunapoendelea. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Okay. Does Jesus qualify to be our kinsman redeemer, a close relative? Yes. In Hebrews chapter 2 verse 11, Hebrews 2:11, the Bible says he is not ashamed to call us his brothers and sisters. That is according to Hebrews chapter 2 verse 11. Yeye haibiki, haibiki kutuita kina nani? Ndugu zake. He is not ashamed to call us his brothers. We can read it together in Jesus' name. Both the one who makes people holy and those who are made holy are of the same. Ambia aliye karibu nawe, you belong to the family of our Savior Jesus Christ. Part B, so Jesus is not ashamed to call them brothers and sisters. So he qualifies to be your kinsman redeemer, a relative who can deliver you because he is your brother. Alijishukisha akiwa Mungu, akakuwa katika level ya ndugu yako. Anakuita ndugu yako yangu na dada yako. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Does Jesus qualify to be our kinsman redeemer? Yes. Proverbs 18:24 describes him. Proverbs 18 verse 24 describes him. It talks about a friend who sticks closer than a brother. Praise the name of the Lord. Mambo yako wapi? Mako nje. A brother who sticks closer, eh? A friend who sticks closer than a brother. This is Jesus. Jesus is our relative, a close relative. One who sticks closer than a brother. Praise the name of the Lord. I say praise the Lord. So let's now take our reading from Ruth. We'll read chapter 1, verse 19 to 21. Ruth chapter 1, verse 19 to 21. Then we'll read chapter 2, verse 1. Now nipatie King James Version, okay? Tutasoma chapter 2, verse 1, verse 3 to 6, and verse 9 up to verse 22. Na kila mtu atasoma. Semeni hallelujah. Hala, let's go together. So mutasoma. First service ya wako wengi kama nyinyi na walikuwa wanasoma kabisa. Lazima msome. Amen. Haya, twende 1 2 3 go. They two, who are they? Naomi and Ruth. They went until they came to Bethlehem, and it came to pass when they were come to Bethlehem that all the city was moved about them, and they said, "Is this Naomi?" Mufike hapo kwanza. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hiyo ni swali ya kushangaa. Amen. Maana walimjua Naomi 10 years ago alipokuwa anatoka kwao. Amen. Bwana asifiwe. Walimuona vile alitoka akiwa na mzee wake, akiwa na watoto wake, vile walikuwa sawa. Sasa amerudi, hana mzee, hana watoto, amerudi akiwa maskini wa hai, amerudi akiwa empty. Sasa wanaulizana, huu ni ule Naomi Mwambie inawezekana watu wanaulizana hivi, huyu Bwana asifiwe, ni ule David tulimjua ama ni mwingine? Haleluya. Ambia aliye karibu nawe, corona imekufikisha wapi? Madhara ya corona. Inawezekana saa hii kuna watu wanaulizana kama ni ule tulijua ama ni mwingine. Ambia aliye karibu nawe, hauko peke yako. Naomi alipitia, alirudi nyumbani, watu wakaulizana, is this Naomi? Amen. Praise the name of the Lord. Alitoka akiwa amejaa, amerudi akiwa hana kitu. Huyu ni Naomi kweli, hali yake imekuwa mbaya. Ninaongea na watu ambao hali yao ni mbaya. Praise the Lord. Kiroho umeenda chini, afya yako imezoroteka, jamii yako imesambaratika, kipesa umeenda chini. Amen. Kuna ulizana hata kama hawakuambii, je, huyu ni Kitonga tuliyemjua ama ni Kitonga mwingine? Huyu ni ule Titus tulijua ama ni mwingine? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, wacha tusikie vile Naomi anasema, ndio mjue huyu mama alipitia. Can we read together? And she said unto them, mutasoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mnasikia vile nimeunganisha hiyo majina yote? Hiyo inamaanisha usiposoma mambo si mazuri. Sema haleluya. Haya, twende. And she said unto them, ehe, ehe. Hebu tupatie Kiswahili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui ninaongea na Naomi wangapi siku ya leo. Wamepitia mambo mpaka anasema nini? Tusome kwa Kiswahili. Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Huyu ni mama aliyejaa uchungu wa moyo kwa sababu ya yale ambayo amepitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema muniite Mara. Mara inamaanisha vita, uchungu. Muniite uchungu. Amen. Maisha yangu haifai kuitwa Naomi. Haleluya. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tusome verse 21. Verse 21. Mimi nilitoka nikiwa nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Shida ya watu wa siku hizi, siku hizo, amen. Kila umbaya umepata mtu ama uzuri uliwekewa nani? Nani alirundikwa? Bwana, hata kama si yeye. Mungu ndiye alimwambia aende Moabu. Ni Mungu alimwambia aende Moabu. Bwana asifiwe. Si Mungu alimwambia aende Moabu. Mnajua Moabu inamaanisha nini? A place of idolatry. Mahali pa kuabudu miungu mingine. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Akatoka Bethlehem, a house of bread, akaenda kwa nchi ya idolatry. Si Mungu alimwambia aende huko, lakini pia hatuwezi kumhesabia makosa sana, maana alikuwa katika hali ya kutafutia nini? Jamii. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Ambia aliye karibu naye, hata ukitafutia jamii, sikiza Mungu. Sikiza Mungu. Mungu anaweza kukuambia utoke. Aliambia Abraham, toka, acha watu wako, vitu vyako, enda kwa ile nchi nitakuonyesha na nitakubariki. Na alifanya hivyo na akabarikiwa. Mungu huyo huyo tu alimwambia mtoto wa Abraham Isaka, usitoke katika hii nchi, kaa hapa, tembea hapa, chochote unafanya fanyia hapa, na hapa nitakubariki. Ambia aliye karibu nawe, sikiza Mungu. Usiache hiyo kazi kama Mungu hajasema.
Tuko pamoja. Haleluya. Mahali Mungu amekuweka, amekuweka kwa kanisa, amekuweka kwa jamii, amekuweka kwa kazi, amekuweka kwa biashara, amekuweka Nairobi. Usiende ushago kama hajasema. Ambia aliye karibu na usiende ushago kama hajasema. Unaweza hamia ushago na utesekee huko sana. Utesekee huko mpaka ukirudi huko tuulizane, huyu ni ule Shemu tulijua. Shemu, Bwana asifiwe. Si unajua kwa nini nimekutaja? Si unajua? Pastor anatajanga watu wale ambao wanafaa kutajwa. Haleluya. Najua, si umeelewa kwa nini nimekutaja? God bless you. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ambia aliye karibu nawe, mahali Mungu amekuweka utoke, maana amekuelekeza. Kama hajakuelekeza usitoke, maana ukitoka, si unisaidie kuhubiri. Mwambie, maana ukitoka utaturudia na matuta. Ulienda na nywele mzuri imenyoroka, Beatrice, uturudie na matuta. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hiyo ni by the way, hiyo nimeongea yote nikisema nini? Nikisema mabaya yote tunawekeanga Mungu. So hata Naomi anasema ni Mungu amemfanyia hii yote. Nani amekuambia Mungu ndiye? Haleluya. Can you imagine Mungu auwe mzee, Mungu auwe watoto, Mungu akunyang'anye kila kitu. Mungu anaweza ruhusu. Amen. Lakini sio yeye aliua. Ambia aliye karibu nawe usiwekee Mungu makosa yote. Usiwekee Mungu makosa yote. Mwambie jihesabie zingine, jihesabie makosa zingine. Kama utatembea na Mungu, jifundishe kujihesabia makosa zingine. Yaani kujirudia, kuona hii imetendeka kwa sababu yangu ama Mungu ama shetani. Bwana asifiwe. Mimi nilitoka nikiwa nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Kwa nini kuniita Naomi ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa? Haleluya. Uliza aliye karibu nawe, hiyo mateso ni Bwana anakutesa ama ni Mungu ama ni shetani ama ni wewe umejiletea hiyo mateso? Muulize hao watatu, unaona ni nani? Nani? Nani ameleta hiyo mateso? Sikia sasa. Haleluya. Haleluya. Hiyo mateso iwe umejiletea, iwe imeletwa na shetani, ama iwe ni Mungu ameiruhusu. Nimekuja leo kukuambia kuna suluhisho Israeli. Nimekuja kusema kuna matumaini Israeli. Na tumaini la mwenye haki halitakatwa. Simuseme ameni na nyinyi. Nimekuja kusema kunalo tumaini Israeli. Hallelujah. There is hope in Israel. There is hope in Israel. Why? Because we have Jesus, our kinsman redeemer. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wacha tusome kuhusu huyu kinsman redeemer. Twende chapter 2. Tutasoma verse 1, verse 3, verse 1, tusome verse 3 up to verse 6, tuanzie verse 9. Amen. Haya tusome pamoja. And Naomi had a kinsman of her husband's, a mighty man of wealth, of the family of Elimelech, and his name was Eliah. Angalia aliye karibu na mwambie, my Boaz is rich. Mwambie my Boaz is rich. Oh. My Boaz is a mighty man of wealth. That means he has all what I need. Ambia aliye karibu nawe, hata kama umerudi ukiwa empty. Si unisaidie, mwambie hata kama umerudi ukiwa empty, pigia.
Boazi wako makofi, maana ana chochote unachokihitaji. Unataka kurejeshewa kiroho, atakurejesha. Unataka kuponywa afya, ako na uponyaji. Unataka uponyaji wa jamii, ako nao. Unataka uponyaji wa kipesa, ako nayo. Chochote unataka kwa huyu Boazi, inua mkono, sema he is mighty, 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 mighty in the wealth. Mighty. Hallelujah. Ni mkuu. Kiswahili inasema nini? Tuharakishie, tuharakishie. Kiswahili inasema nini? Basi huyo Naomi alikuwa na ndugu ya mumewe, mtu mkuu mwenye mali, si mtu mdogo, mtu mkuu. Leo nawaletea mtu mkuu. Nasema nawaletea mtu mkubwa. Ni mkubwa kuliko shida yako, ni mkubwa kuliko emptiness yako, ni mkubwa kuliko utupu wako, ni mkuu kuliko magonjwa yako, ni mkuu kuliko umasikini wako, ni mkuu kuliko korona. Nasema ni mkuu kuliko madhara ya korona. Nasema huyu ni mkuu. Nawaletea Boazi wetu, our kinsman redeemer, a mighty man in the wealth, mkuu mwenye mali. Ai, geukia mtu aliye karibu naye, mwambie mkuu ako area. Mwambie mkuu ako area. The mighty one is around. Your kinsman redeemer. Hallelujah. Yeye ni mkuu. Yeye ni mkuu. Nafurahia sana. Hey, hey, Mungu atukuzwe sana. Kuwa na kinsman relative ambaye haoni haya kuniita ndugu yake, aliye karibu nami kuliko ndugu yangu, kuliko mamangu, kuliko baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Nilisema hivi katika first service ya kwamba amen. Amen. Wacha kwanza tuendelee kusoma ndio niwaonyeshe ule nataka kuongea. Verse 3 mpaka verse 6. Verse 3 mpaka verse 6. Ehe. Praise the Lord. And she went and came and gleaned in the field after the reapers on a part of the field belonging unto Boaz, who was of the kindred of Elimelech. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sasa tuende, nataka tuangalie chapter 4, 3 up to verse 6. Bwana asifiwe. Nini nataka kusema hapa? Nataka kusema Boaz si yeye alikuwa karibu sana physically, kulingana na damu, si yeye alikuwa karibu sana kuliko Boaz. Amen. Kuna ndugu mwingine hapa hatujapewa jina na nitawaambia anasimamia nani huyo. Bwana asifiwe. Then he said to the guardian redeemer. Kulikuwa na ule alikuwa karibu kuliko nani? Boaz. Sasa ni Boaz anaongea na yeye. Then he said to the guardian redeemer, Naomi, who has come back from Moab, is selling the piece of land that belonged to our relative Elimelech. I thought I should bring the matter to your attention and suggest that you buy it in the presence of these seated here and in the presence of the elders of my people. If you will redeem it, do so. But if you will not, tell me, so I will know. For no one has the right to do it except you, and I am next in line. I will redeem it, he said. Tuendelee mpaka verse 6. Then Boaz said, on the day you buy the land from Naomi, you also acquire Ruth, The Moabite, the dead man's widow, in order to maintain the name of the dead with his property. The next verse. At this, the guardian redeemer, huyu ni ule kinsman alikuwa karibu kabla ya Boazi, they said, then I cannot redeem it because I might endanger my own estate. You redeem it yourself, I cannot do it. Sasa nisikilize. Bwana asifiwe. Huyu anasimamia ndugu zako na dada zako wa kimwili. Your brothers, your sisters, your parents, your relatives ambao mko connected na wao kwa damu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kikiumana, hao ndio watu wako karibu nawe kukusaidia. Lakini nisikilize. Nisikilize. Kuna level hawatapita. Wanaweza kukusaidia, lakini kuna mahali hawataweza kupita. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kwani hamjawaona? Wanasaidia, wanainua mikono, wanasema tumechoka. Sasa beba mzigo wako, maana ni wanadamu. Tumefanya nini? Tumechoka. Sasa ubebe mzigo wako, beba msalaba wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Because they are human beings, watachoka. Na ndio maana huyu alipewa nafasi kwanza. Mzazi wako, ndugu yako, mama, dada yako, wale watu wako karibu na wewe. Bwana asifiwe. Wana hiyo nafasi. Lakini nimesema kukusaidia kwao kuko limited. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kuna mahali hawatakubali kupita. Haleluya. Nimesema kuna mahali watafika na waamue sasa kutoka hapa, wewe sasa tumechoka, uendelee. Lakini mimi nimekuja kukuletea Boaz. Amen. Simuseme amen. Ambaye wote wakichoka bado ako na wewe. Hata saa hii hajachoka. Angalia aliye karibu na mwambie, mama yako amechoka, babako amechoka, ndugu zako amechoka. Hata sisi, mwambie, hata sisi tunasikia kuchoka. Hata sisi tunasikia kuchoka. Lakini leo kuna mmoja achoki. You are Boaz, you are kinsman redeemer. Yeye achoki. Nasema yeye achoki. Yeye ako tayari kutembea na wewe mpaka mwisho. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunapendana na mke wangu, lakini kuna mahali tunaweza fika. Si mnapajua? Ambia aliye karibu nawe kaburini, achukue mchanga atupe na aseme, my husband rest in peace. Tutaonana, umetutangulia, tutakufuata baadaye, lakini hatuwezi enda na wewe. Go in peace. Na ananipenda, lakini kwa sababu ni mwanadamu, kuna mahali hawezi kupita. Ni huyu kinsman redeemer peke yake, Bwana Yesu, nimeona anaweza pita. Haleluya. Nasema haleluya. Anaweza pita aingie na wewe hata kaburini. Ninajuaje anaingianga na mtu kaburini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Zamani za Israeli walikuwa wanafanya mazishi, na wakati wanaenda kuzika mtu, Biblia inasema kukainuka vita, na wakasema hatuna time, hatuwezi muzika, tunatoroka. Kwa hivyo wakachukua hiyo maiti wakarusha kwa kaburi ya Elisha. Biblia inasema msonga ule, maiti ile ilipogusa mifupa ya Elisha akafufuka. Ambia aliye karibu nawe anointing ya Yesu. Mwambie Roho Mtakatifu. Mwambie nguvu ya Mungu. Mwambie our kinsman redeemer alikuwa na yeye mpaka kaburini. Ninakuletea yule ambaye hatakuacha, hatakupungukia. Saa hii ako na wewe.
Na hata ukifika mwisho ako na wewe, kwa kaburi atakuwa na wewe. Haleluya! Ukifufuka kutoka kwa wafu atakuwa na wewe, ndiye atafanya ufufuke kutoka kwa wafu. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri, our kinsman redeemer ambaye hawezi kuchoka, hawezi kuchoka na sisi, hawezi fika mwisho. Kwa haraka nataka niwapatie pointi 4 ambazo zinatuonyesha kazi ya kinsman redeemer. The work of the kinsman redeemer. The kinsman redeemer was responsible for protecting the interests of needy members of the family in the following ways. I want you to write it down quickly. The kinsman redeemer was responsible for protecting the interests of needy members of the family in the following ways. Number one, he redeemed or to redeem a relative who had been sold into slavery. It was the work of the kinsman redeemer to buy back or to redeem a relative who had been sold into slavery. Ilikuwa ni kazi yake kununua ule mtu ambaye aliuzwa. Alikuwa maskini mpaka akauzwa ama akajiuza. Kinsman Redeemer alikuwa analipa na anamrudisha. He bought him back. And you find that one in Leviticus chapter 25 verse 47 up to verse 49. You can give it quickly. Kama inaweza patikana haraka tunaweza soma. Praise the Lord. Sijui kama iliwekwa kwa history. Mambo ndio alikuwa nayo hapo na sasa naona tutaenda polepole. Okay, tunaweza isoma kwa haraka kwa jina la Yesu. Tupatie tu NIV. Okay. If one of your fellow Israelites becomes poor and they sell some of their property and their nearest relative, If one of your fellow Israelites becomes poor and they sell some of their property, their nearest relative is to come and redeem what they have sold. Okay. Verse 47, sorry. Hii ni ya ingine, ni ya point ingine tutaisoma tu. Leviticus 25 verse 47 mpaka verse 49. If a foreigner residing among you become rich, and the end of your fellow Israelites become poor, and they sell themselves to the foreigner or to a member of the foreigner's clan. The next verse. They retain the right of redemption after they have sold themselves. One of their relatives may redeem them. So that's why I've said kazi moja ya kinsman redeemer is to redeem a relative who had been sold into slavery or has sold himself to slavery. Number two work of the kinsman redeemer is to provide an heir for a brother who had died. To provide an heir for a brother who had died. Deuteronomy 25, verse 5 to 10. Deuteronomy 25, verse 5 to 10. If unaweza kupatia NIV? If brothers are living together and one of them dies without a son, his widow must not marry outside the family. Her husband's brother shall take her and marry her and fulfill the duty of a brother-in-law to her. The next verse. The first son she bears shall carry on the name of the dead brother, so that his name will not be blotted out from Israel. Praise the Lord.
The next verse. However, if a man does not want to marry his brother's wife, she shall go to the elders at the town gate and say, "My husband's brother refuses to carry on the brother's name in Israel. He will not fulfill the duty of a brother-in-law to me." Unaweza soma mpaka verse 10 because of time, lakini nitaka tu muone hiyo point, to provide an heir for a brother who had died. Nitawapatia tu sasa how we can, tunawezaje kuapply kwa saa hii, dakika moja tu. Number three. Number three work of the kinsman redeemer in the Bible times was to redeem the property, the land or property that a poor relative had sold outside the family. To redeem the land or property that a poor relative had sold outside the family. Leviticus 25, verse 25 up to verse 28. Leviticus chapter 25, verse 25 up to verse 28. Akiuawa alikuwa anamupigania na anamulipishia kizazi. Numbers 35 from verse 19. Numbers 35 from verse 19. The revenger of blood himself shall slay the murderer. When he meeteth him, he shall slay him. Bwana asifiwe. Or in enmity smite him with his hand that he die. He that smote him shall surely be put to death, for he is a murderer. The revenger of blood shall slay the murderer when he meeteth him. Kazi ya kinsman redeemer is to redeem a relative who had been sold into slavery. Number two, to provide an heir for brother who had died. Number three, to redeem land or property that a poor relative had sold outside the family. And number four, to avenge the killing of a relative. Praise the name of the Lord. Now, how can we apply it to our lives today? Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. I'm bringing you Jesus, our kinsman redeemer. Hallelujah. Hallelujah. Who bought you and made you his property. He purchased us. Hallelujah. We are his properties. Alitununua akatutoa katika utumwa na akatufanya mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Inua mkono, sema mimi ni wa mwenyewe. Sema mimi ni mali ya mwenyewe. Haleluya. Sikia, Naomi na Ruth wakiingia Bethlehem, waliingia wakiwa hawana mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hiyo ilikuwa ni hatari. Maadui wanaweza kuinuka, wanaweza kukunyang'anya ile kidogo kunao, wanaweza kukuletea shida. Lakini Boazi akaja, he came to our rescue. Praise the name of the Lord. The kinsman redeemer. Akamnunua Naomi na akanunua Ruth na akanunua vitu vyao vyote. Na kwa hivyo naona Naomi na Ruthi, wale wa mama wengine wakiringa, hata wao wanaringa huko Bethlehem wakisema mimi ni wa mwenyewe. Kila mmoja ringa kidogo, sema hii mali ina mwenyewe. Sema hii mali ina mwenyewe. Sema mimi ni mali ya Yesu. Haleluya! Na kwa sababu wewe ni mali yake, atatetea vitu vyake. Nasema anatetea vitu vyake. Nasema atatetea vitu vyake. Mungu akutetee. Mungu akutetee. Ningekuwa wewe ningesema amen. Vile nasikia. Nasema Mungu akutetee. Maana wewe ni mali yake. Akutetee. Yesu akutetee. Boazi akutetee. Wewe una mwenyewe. Haleluya. Hauhitaji kuogopa. You are secure. You are protected. Kuna yule anakulinda. Kila mmoja ringa tena kidogo, sema nina mwenyewe. Amen. Bwana nichukue Ukija kumchokoza alikuwa anasema, we usiniletee, mimi ni kitu ya mwenyewe. Haleluya, haleluya. Na ukikuja kuja sana anapiga kusimu, Boaz, kuja, kuna mtu hapa ameleta shida. Inua mkono, sema mimi ni kitu ya mwenyewe. Mema, sema ni mali ya mwenyewe. Sema Baba, pigania mali yako, tetea mali yako katika jina la Yesu. Ninaachilia siku ya leo neema ya Kinsman Redeemer, haleluya, ambaye amekufanya mali yake. Ninatangaza kutetee, ninaachilia neema ya kutetewa, neema ya kupiganiwa. Biblia inasema anayekungusa wewe anaingusa mboni la jicho la Mungu. Wewe ni mali yake, wewe ni vitu yake, wewe ni jicho lake, mboni la jicho la Mungu. Hai. Bwana asifiwe. Unataka nikuje niguse hiyo mboni ya jicho lako tuone kama utakubali? Hii kitu ya mlango unaweza kubali ishikwe? Uliza aliye karibu naye, mbona unaona utaguswa na wewe ni hiyo kitu, wewe ni hiyo kitu ya jicho ya Mungu. Anayekugusa ni kama kuingiza Mungu kidole ashike hapo. Atakubali kweli? Atakubali ushikwe? Mimi ninatangaza Mungu atakubali nishikwe. He will not allow me to be harmed. Hatakubali niguswe, hatakubali niumizwe. Anayenigusa anangusa mboni la jicho la Mungu. Na siku ya leo ninatangaza huyo anakutetea, huyo anakulinda. Vile unalinda jicho lako, Mungu anakulinda hivyo hivyo, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Number two, this kinsman makes sure that there is continuity for your life. Kuna kuendelea kwa maisha yako. It was the duty of the kinsman redeemer to provide an heir for a brother who had died, so that his name will continue. Jina la huyo alikufa isiishe Israeli ati kwa sababu alikufa. Ninawaletea huyu kinsman redeemer ambaye atakuendeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Wale waliona Naomi akiingia Bethlehem walisema amekwisha, huyu amekwisha, mzee kwisha, vijana wake kwisha. Lakini Boazi, haleluya, akainua Naomi, akainua Ruthi, haleluya, na akasema maisha yenu haijafika mwisho. Kukazaliwa katoto kupitia Boazi na Ruthi, na hapo katoto kakaitwa Obedi, haleluya, baba wa Jese, baba wa Daudi, baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mpaka wa leo Naomi tunamsoma kwa Biblia. Nasema mpaka wa leo Naomi na Ruth wako kwa lineage ya Yesu. Inua mkono, sema mimi siwezi kuisha. Sema siwezi kuisha. Kuna watu wa macho ya binadamu yamekuangalia yakaona umekwisha, lakini leo nimekuja kama nabii wa Bwana kwa jina ya Kinsman Redeemer, na ninaambia mtu hapa, mwisho wako haujafika. Mahali umefika mwisho, ndio Bwana anaanzia hapo. Wakati Naomi na Ruthi walifika mwisho, hapo ndipo Boazi alichukulia. Ninatangaza Boazi achukulie mahali umefika. Nasema Boazi achukulie mahali umefika. Umejaribu ndugu, umejaribu dada, na umekaa ni kama umeisha, lakini nasema Boazi, Boazi wangu, Boazi wako, our kinsman redeemer, achukulie mahali tumefika. Nataka usimame kwa madhabahu, kwa miguu yako, tangaza, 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 achukulie. My kinsman redeemer, may you take over. Mahali nimefika ni mwisho kulingana na binadamu, nimefika mwisho, but the kinsman redeemer, the kinsman redeemer, wakati umefika mwisho, anachukulia hapo. Enda mbele za Bwana uombe, mwambie achukulie hapo.
Nimejaribu kama mwanadamu, hapa ndio nimefika. Sasa chukulia hapa, chukulia hapo Bwana, chukulia hapo Bwana. Hokalamasanda la bahanda yakalabababababababa hokalababababababa yeketekelebasanda laba homasaikatekeyanda. Haleluya. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Thank you, Lord. This kinsman redeemer, Jesus restores you. Kila kitu ambacho kimepotea, He is our restoration. Yeye anaturejeshea, ananunua hicho ambacho ulipoteza, anakurudishia. Maombi yangu ni urudishiwe kile umepoteza katika jina la Yesu Kristo. Number 4, he makes sure that you get injustice. Anahakikisha umepata haki. He is your avenger. Ametukataza kulipisha kizazi, lakini yeye, he avenges you. He makes sure that you get justice. Kwa hizi pointi tatu nataka tuende mbele za Bwana tunapomalizia ibada yetu hii, na umwambie Bwana, niko na wewe, nisaidie. Haleluya. Tumeona pointi ya kwanza, amekununua wewe ni mali yake, na kwa hivyo mwambie akupiganie, maana wewe ni mali yake. Pointi ya pili tumeona ya kwamba anahakikisha kuna kuendelea. He makes sure that there is continuity for your life. Mtu akikufa ilikuwa ni kama maisha yake imeisha, lakini Kinsman Redeemer alikuja kuhakikisha jina yako inaendelea Israeli, haijakwisha. Ako hapa kuhakikisha ya kwamba utaendelea vile Naomi aliendelea, vile Ruthi aliendelea, mpaka wakafanyika wazazi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hata wewe utaendelea katika jina la Yesu Kristo. Pointi yetu ya tatu tumeona ya kwamba yeye anaturejesha. Kinsman Redeemer, kama kuna mali yako ilipotea ama uliuza kwa sababu ya umaskini, anakuja anainunua, anairudisha kwa mboma. Yeye anaturejeshea zile vitu tulipoteza katika jina la Yesu Kristo. Tumeona huyu Kinsman Redeemer, he avenges for us, anatulipishia kizazi, anahakikisha ya kwamba tumepata justice katika makesi ambayo tuko nayo, na kwa hivyo yeye anatutetea. Inua mikono yako juu mbele zake siku ya leo. Inua mikono na uombe nyuma yangu. Say, Lord Jesus. Say, Lord Jesus, you are my kinsman redeemer, my close relative who sticks closer than a brother. Lord, you are my savior. You are my savior. I call upon you today in the name of Jesus. In the name of Jesus, break every slavery from my life. I am your property. You bought me with a price. Sema Bwana Yesu, umeninunua, umeninunua kwa thawabu kubwa. Mimi ni mali yako, na kwa hivyo Bwana, pigania mali yako, linda mali yako. Sema Bwana Yesu, nilinde, nilinde. Uovu ni mwingi, mishale ya adui ni nyingi. Bwana, nilinde, nitetee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, wewe unahakikisha sifiki mwisho, unahakikisha kuna kuendelea, kama vile Boazi alihakikisha Naomi na Ruthi na Elimeleki hawajafika mwisho.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Omba nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, my kinsman redeemer, kila kitu nimepoteza, wewe unairudisha, unainunua, umeinunua na kurudisha nyumbani. Sema: Bwana, nanena urejesho, naomba urejesho wa kile nimepoteza. Sasa enda mbele za Bwana, kitaje, kitaje, kitaje. Unajua kile umepoteza, mwambie Bwana, natangaza urejesho, natangaza urejesho. Restoration is my portion. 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 In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sikia, sikia. Mjane akawa anamwendea kadhi mara kwa mara, anamwambia, give me justice against my adversary. King James inasema avenge me, avenge me, nilipishie kisasi. Hallelujah. Sort out my case. Sort out my case. Maana wale ambao wanafanya kesi na mimi wana nguvu, wana pesa, yaani siwezi kuwashinda. Avenge for me. Mnakumbuka huyo widow? Na Yesu akimalizia anauliza, and will not your heavenly Father give justice to those who cry to him day and night? Na Baba wenu wa mbinguni, je, hatawalipishia kizazi, hataingilia makesi yao hao wanaomulilia usiku na mchana? Na Yesu akimalizia akasema hivi, akasema, yes, I tell you, he will give them justice and he will do it quickly. May the Lord give you justice quickly. May he avenge for you quickly. Nasema akutetee katika hiyo kesi uko nayo, na afanye hivyo haraka. Inua mikono yako, mwambie akutetee kwa ile kesi uko nayo, akulipishie kisasi. Kuna watu unang'ang'ana nao wakubwa kukuliko, wengine ni kazini, mahali unafanya kazi, unang'ang'ana na watu ambao wako juu yako, hauwezi kuwashinda, hauwezi kuwashinda. Wengine ni makesi ya shamba, yani na vile hiyo kesi ya shamba inaendelea, hauwezi, yani kibinadamu kushinda ni ngumu, lakini leo ninawaletea your kinsman redeemer, your kinsman redeemer. He will give you justice against your adversary. Atasuluhisha kesi yako. Fungua kinywa chako, ongea na yeye, mwambie akupatie justice, mwambie aingilie kati na atende kwa haraka, atende kwa haraka, atende kwa haraka, atende kwa haraka. Oh, karabababa, give us justice, Lord, and do it quickly. Give us justice, Lord, and do it quickly. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Nataka kuomba na watu aina mbili. Utainua tu mkono mahali huko, hatuna time ya kukuja hapa mbele. Nataka kuomba na mtu ambaye anataka restoration. Iwe ni kiroho, ulikuwa juu kiroho ukaenda chini. Iwe ni family, iwe ni pesa, iwe ni area yoyote, afya, unataka restoration. Nataka uinue mkono wako juu. Baba, itazame mikono hii. They desire restoration. You are our kinsman redeemer, our restorer. Father, restore them. Lord Jesus, restore your children in the mighty name of Jesus. And now receive restoration in Jesus' name. Nataka ufungue, uinue mikono yako juu na ureceive. Receive restoration in Jesus' name. Pokea kurejeshewa kwa jina la Yesu. Na nyinyi simuseme ameni tu, hata ameni haiwezi toka. Nasema pokea urejesho kwa jina la Yesu.
Kuomba na watu hawa, uko na kesi, iwe ni kesi ya shamba ama kesi yoyote kotini, hata kama iko kotini lakini ni kesi, una kesi ambayo unataka Bwana akukatie, Bwana aingilie hiyo hali yako. Kuna watu ni mashamba, ni kesi ya mashamba, kuna wengine ni properties, kuna wengine ni makazi, ni kazini kwako, ni kesi ya kikazi. Nataka uinue mkono kama kuna kesi yoyote unataka Bwana aingilie. Lift up your hand, I want to pray for you. Hallelujah. Baba, itazame mikono hii na kuuliza, oh our kinsman redeemer, avenge for them, give them justice against their adversaries in the name of Jesus. Bwana, wapiganie katika hii makesi na wakafaulu, wawe washindi katika hizi makesi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Hebu kama ni kesi ya shamba, mkono wako ubaki juu. Shamba, shamba, shamba yenu. Muna shida na shamba, inua tu mkono wako juu. Kuna kitu nataka kufanya, kuna kitu nataka kufanya. Baba, natuma moto wako katika hiyo mashamba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wacha malaika wako sasa wachukue ushukani katika mashamba haya na watoto wako wapate justice in Jesus name. Amen. Wewe umekuja kwa nyumba ya Mungu na unaumwa, una maumivu ama uko na mgonjwa nyumbani, inua mkono wako juu tuombe pamoja. Tazama mikono hii Bwana, ninaamrisha uponyaji katika miili ya watoto wako. Natangaza wapokee uponyaji wao na uponyaji wa jamii zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Una maumivu ya mguu, una shida na tumbo lako, hebu weka mkono wako juu tu tuombe pamoja. Kama una matatizo ya tumbo na matatizo ya mguu, inua mkono wako tu niombe na wewe. Baba, naachilia uponyaji katika jina la Yesu, maana kwa kupigwa kwako tulipona. Ninaamurisha hiyo maumivu ya mguu iweze kuondoka sasa. Pokea uponyaji katika mguu wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uponyaji kwa tumbo lako in the name of Jesus. Hallelujah. Tunamaliza na hii. Uko kwa nyumba ya Bwana leo hujaokoka ama umerudi nyuma na unataka kumrudia Yesu, unaweza inua mkono wako juu tuombe na hawa wako kwa mtandao. Kuna mtu unasema, pastor, nataka kuokoka ama nataka kurudia Yesu. Anybody? Nataka tuombe pamoja na wale wanatufuata kwa mtandao. Sote tuseme pamoja nao, Lord Jesus, I am a sinner. And today I come to you. I receive you in my heart. Be my Lord, be my Savior. Forgive my sins and write my name in your book of life. Thank you for saving me in Jesus' name. Amen. My viewer, if you have prayed that prayer, I want you to know that Jesus is your Savior. Join a good church, a Bible-believing church, and you are going to learn more about Christ in Jesus' name. Tunaweza mshangilia Bwana Yesu tunapochukua viti zetu. Amen. Let us take our seats in the